Msikilizaji, wakati huu tupo hapa kwenye kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Hapa tutapata kufahamu mengi, lakini pia kuweza kuona tofauti ya dawa fulani na dawa fulani, ili hatimaye sisi sote tunapokutana nazo tutambue nitakapoiona hii basi ni dawa fulani ya kulevya. Kwa hiyo karibu tuandamane kwa pamoja, na hapa nipo na mtaalamu mwenyewe ambaye atatuelezea kwa undani kidogo kuhusiana na madawa haya, kuhusiana na kitengo hiki cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Tafadhali karibu kwa jina lako na walau tuelezee kwa uchache haya ambayo mnayafanya hapa hususan katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Asante. Kwa majina naitwa Inspector Richard Felician. Natokea kitengo cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya, kwa kifupi tunaita ADU. Kimsingi tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na athari zinazotokana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini tunawapa wananchi elimu, tunaelezea uhatari wa athari za addiction, lakini pia tunawapa watu elimu kuhusiana na athari za kisheria mtu anapokutwa anajihusisha na madawa ya kulevya. Lakini sambamba na hilo tunawapa watu opportunity ya kuyaona madawa ya kulevya kihalisia, kwa kuyaona ili kwamba waweze kuyatambua, na wakishayatambua wajifunze, na mwisho wa siku watusaidie katika kuyadhibiti wanapoyaona sehemu yoyote. Kwa hiyo madawa ya kulevya hapa tunayo ya aina mbili, kuna madawa ya mashambani lakini pia kuna madawa ya viwandani. Madawa ya mashambani tuna heroini ambayo ni hii hapa, lakini pia tuna kokaini, lakini pia tuna mirungi, lakini pia tuna bangi. Pia tumekuja na mti wa bangi ambao unaonekana pale. Ule mti wa bangi tunawaelezea wananchi namna ya kutambua kwamba mti wa mbangi huu majani yake, jani ambalo limekuwa vizuri linafanana kama kiganja hiki cha mkono, kwamba mwananchi atakapouona mahala popote aweze kutoa taarifa panapohusika, ama akiweza aung'oe. Lakini madhara yake pia, kama mwananchi atakutwa pengine huo mti umejiotea nyumbani kwake kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, adhabu yake kisheria ni miaka 30 jela. Lakini pia tunawaonyesha kuhusu mbegu za bangi, kwamba hizi mbegu za bangi kama mwananchi atakutwa nazo nyumbani kwake ama mahala pengine ama kwenye begi lake, adhabu yake ni sawa na kukutwa na huo mti wa madawa za kulevya, adhabu yake ni miaka 30 jela. Pia tuna madawa ambayo yanapatikana mashambani, yanapatikana viwandani. Madawa haya hii inaitwa methamphetamine. Madawa haya yanatengenezwa kwa kutumia kemikali ambazo tunaziita precursor chemicals. Hizi kemikali zinachanganywa kwenye maabara bubu, na baada ya kuchanganywa yanapatikana haya madawa yanaitwa methamphetamine. Lakini pia tuna madawa ambayo yanaitwa mandrax. Hizi dawa pia zinapatikana viwandani. Hii mandrax watu wanazivuta, katika kuzivuta wanachanganya na shisha. Wanachanganya pia pamoja na bangi halafu wanazitumia. Lakini madawa haya yamegawanyika katika sehemu kuu tatu kulingana na athari za kiafya. Kwanza kuna madawa ambayo ni depressant, ambayo ni vipumbaza. Haya madawa mtumiaji akiyatumia, kwanza kabisa mapigo ya moyo yanashuka, blood pressure inashuka, lakini pia uwezo wa kuprocess central nervous system pia inashuka. Lakini pia kuna madawa ambayo yanaitwa vichochezi, ambayo yanafanya kinyume cha depressant. Mtu akitumia mapigo ya moyo yanaongezeka, blood pressure ina rise, lakini pia reflex action inapanda. Na mfano hayo madawa ni kama hii mirungi. Watu kwa mfano kama madereva wanasema kwamba wakitumia hii wanaweza wakaendesha gari kwa muda mrefu, lakini madhara yake pia ni makubwa sana. Na pia katika kundi hili la hivi vichochezi kuna kama hiyo nimesema kwamba ni kokeni, lakini ni pamoja na bangi.
Asante. Sasa hapa kwenye viwanja vya Sabasaba, elimu ambayo mnaitoa kwa mwananchi ambaye anafika hapa, yamkini pengine nimekutana na mtu amebeba pengine mirungi ama anatafuna mirungi, nini ambacho mimi mwananchi natakiwa kukifanya ili kutoa taarifa kwenu, na usiri upoje wa mimi hadi kufikisha taarifa kwamba nitakuwa salama?
Sheria inatuongoza kwamba mtu ambaye analeta taarifa huyo ni msiri.
Kwa namna yoyote ile siwezi kumtaja mahala popote. Huyo atabaki kuwa ni siri yetu na pia tuna jukumu la kumlinda. Lakini mwananchi huyo kama atakutana na mtu ambaye anavuta mirungi na akatambua kwamba anavuta mirungi, basi ndio maana tuko hapa. Tunaomba kwamba mwananchi atusaidie katika mapambano haya kwa kutupa taarifa kwamba nimepita sehemu fulani, nimekutana na mtu fulani eneo fulani anatafuna mirungi. Kwa hiyo sisi tutachukua hatua za kufika mahala pale pasipokuwa na huyo mtu, tutamkamata huyo mtu na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Sasa umetuonyesha mti wa bangi ambapo umesema kwamba pengine umeota nyumbani kwako we mwenyewe bila kujua. Sasa si wote tunafahamu mti wa bangi upoje. Pengine upo nyumbani kwangu ama upo nyumbani kwa fulani na yeye haujui, lakini mwisho wa siku mkaja mkagundua kwamba pale pana mti wa bangi. Huyu mnamchukuliaje? Sawa sawa na yule ambaye anaufahamu alafu akaacha kutoa taarifa, ama yeye mna mhendo vipi huyu?
Bahati mbaya sana sheria inasema kwamba kutokujua sheria sio defense. Ignorance of the law is no defense. Kwa maana hiyo tukikuta ule mmea baada ya kupata taarifa kwamba kwenye nyumba fulani kuna mtu ambaye analima bangi, sisi tutadili na mtu mwenye eneo lile, kwamba ni nyumba ya nani au yale makazi ni ya nani. Kwa hiyo tukishampata yule mtu tutamhoji kujua endapo kama anafahamu ama hafahamu. Lakini ndugu mwandishi, nikwambie mpaka inakuja kuthibitika kwamba pengine hana knowledge, atakuwa ameshachelewa. Kwa sababu of course alitakiwa afahamu kwamba huu mti una madhara na hautakiwi nikae nao. Kwa hiyo bado adhabu ya kisheria itakuwa pale pale. Ndio maana tunawaita kwenye mabanda ya Sabasaba waweze kujifunza, waone kwamba mti wa bangi unafananaje na hatua za kuchukua ikiwa kama wataukuta umejiotea nyumbani kwake.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa mwananchi?
Ushauri wangu kwa wananchi, nataka niwaambie kwamba ili tatizo la madawa ya kulevya ni kubwa sana, especially kwenye duniani pamoja na nchini kwetu hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunapambana sana na pia tunaomba kwamba watambue wananchi kwamba mtu akishaingia kwenye madawa ya kulevya ni ngumu sana kutoka. Kwa hiyo kinachotafutwa ni watu wanatafuta ile new generation, especially vijana. Kwa hiyo watu wanatumia njia mbalimbali kuweza kupata soko lingine, kupata vijana wengine zaidi ambao watajiingiza kwenye hizi biashara. Kwa hiyo kwa mfano tumekuja tuna hii ni chocolate. Hii ni chocolate ya bangi. Vijana wanashawishiwa, wanatumia hizi chocolate za bangi. Akishaanza kutumia hawezi kuacha. Na madhara yake yanaanza kuonekana. Unamwona mtoto haambiliki, mtoto kama alikuwa anafanya vizuri darasani, anaacha kufanya vizuri darasani, kama alikuwa anafika shuleni anaacha, hafanyi homework, anakuwa na hasira muda wote, anakuwa haambiliki. Kwa hiyo ni moja madhara ya bangi. Lakini pia tunaonyesha watoto kuhusu hizi kete za bangi. Mara nyingi tunazikuta sana kwenye mabegi ya watoto shuleni. Kwa hiyo mzazi unatakiwa mtoto akifika shuleni, akifika nyumbani, mkague, angalia kwenye begi lake na vitu gani. Angalia harufu, kama kuna harufu sio ya kawaida, endelea kukagua ujue kwamba mtoto kwenye begi lake ameweka nini. Hizi ni kete za bangi na tunawaambia watoto popote unapoziona hizi kete, tafadhali tafadhali toa taarifa kituo cha polisi. Kwa hiyo ni wito wangu na nyinyi kwa waandishi wa habari kwamba mna opportunity kubwa ya kufikia watu wengi zaidi. Unaweza ukapublish kitu kidogo lakini watu wengi wakaona mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo mtusaidie katika kupambana na hizi biashara za madawa za kulevya.
Basi mimi ninakushukuru sana kwa elimu na maelezo ambayo umetupatia. Naamini kwamba kwa namna moja ama nyingine tutashirikiana ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanabainika wanachukuliwa hatua, lakini tunaamini kwamba elimu hii inawafikia wengi zaidi. Asanteni sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana.